Wazee waliompokea ni hao kina mzee Lefi, mzee Nasoro Makwaya, na alilala kwenye nyumba ya mzee nani, mzee Makwaya, ndio waliompokea wakati ule. Na wakati huo ilikuwa watu wanaingia TANU usiku kwa kujificha ili kusudi wazungu wasiweze kuwakamata. Na sisi ni wamojawapo, wakati boma limehama Kabungo kuja hapa mwaka 57, tulikuwa tunaingia TANU usiku, halafu kadi hukai nayo, unakwenda kuificha kwa mzazi wako shambani ili kusudi usije kufanyiwa ukaguzi, alafu ukikamatwa na wazungu basi kazi imekwisha au unapata matatizo, vitu kama hivi. Na wakati ule ilikuwa ni kuingia TANU kwa siri, kwa sababu wazungu walikuwa hawapendi kwamba tujiunge kwenye TANU, kwa sababu walijua kwamba tunaingia kwenye harakati za kutafuta uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo ilikuwa vigingi kama hivyo, vikwazo.
Ilikuwa ukibainika kwamba una hiyo kadi ya kupigania uhuru, hali ilikuwaje?
Ukibainika kama wewe ni mfanyakazi, basi unafukuzwa kazi. Unafukuzwa kazi. Na kwa wananchi ilikuwa akiingia anajificha, hatambuliki upesi.
Lakini kulikuwa hakuna unyanyasaji kama kupigwa.
Kulikuwa hakuna vitu kama hivi, ilikuwa hakuna, ilikuwa ni shwari kabisa. Ilikuwa mambo ilikuwa inakwenda kichini chini tu, ilikuwa inakwenda kichini chini.
Baba wa Taifa mara ya kwanza kuja kufanya mkutano hapa Mpanda ilikuwa ni mwaka gani na alifanyia wapi na hali ilikuwaje?
Wakati huo tuko shule 50 na ngapi ile?
55 tulikuwa darasa la saba,
55, 55 tulikuwa darasa la saba.
na ndio tulipotoka kule Milala kuja huku.
Na wakati huo ilikuwa bado tuko shule, ilikuwa ni marufuku kwenda kwenye mikutano ya siasa.
Kujihusisha.
Ilikuwa ni marufuku. Ila baadaye sasa ya kung'amua na kufundishwa mambo ya uhuru. Unajua tumefundishwa sisi shuleni darasa la tano, kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu
Leo Pinda
Leo Pinda, ndiye alianza kutufundisha habari ya uhuru. Lakini hata walimu walikuwa wanaegemea upande wa wazungu. Akija mwalimu shuleni anatuambia hao ni wakomunisti, hawataki dini, kwa hiyo msiwafuate. Lakini akija mwalimu Leo Pinda anatufundisha kwamba tunataka uhuru tuweze kujitawala. Hawa ni wakoloni ambao wanatutawala, wanainyonya nchi yetu. Na ndio maana utaona kwa mfano kitu kimoja kikubwa. Hii maini hapa kampuni sio kwamba dhahabu ilikwisha. Wakati tunaendea uhuru waliifunga makusudi. Walifunga makusudi, wakatoa na mashine pale ili kusudi tusiweze kupata fedha au nini, ili kusudi kuweza kuendelea. Hiyo ilikuwa chuki, fitina kwamba tusiweze kupiga hatua ya maendeleo.
Mwalimu Nyerere kipindi anakuja hapa alitumia usafiri gani kufika hapa mpaka kuhusisha hiyo mikutano?
Alikuja kwa treni nafikiri.
ilikuwa treni, na wakati treni ilikuwa ya nani ya nini ya kuni.
Alikuja kwa treni kutokea Tabora mpaka hapa. Na wakati ule ile treni za zamani kama mnaona kwenye picha inatoa moshi, ina magogo wanachochea. Wanachochea, ndio alikuja nayo mpaka hapa. Na mkutano wake mmoja huu ambao ulifanyika Mesopotamia pale, na hata alipokuja kuwa
Sawa.